Karibu tena mtazamaji katika sehemu yetu ya pili ambapo tunaingia kwenye swala nyeti. Ikiwa leo ni siku ya Jumatano, huwa tunaangazia masuala ya afya na kinachoendelea hivi sasa hapa nchini Kenya. Kumekuwa na kampeni mbalimbali ambazo zilikuwa zikiendeshwa na Wizara ya Afya, kampeni ambazo zilikuwa zimeletwa kwa mwananchi wa kawaida ili kupokea chanjo. Na katika kile ambacho tutakachozungumzia ni mambo mawili. Kuna hii chanjo ya ugonjwa ule wa polio ama kwa lugha ya Kiingereza ugonjwa wa kupooza hususan kwa watoto, na vile vile kumekuwa na chanjo hii ya kawaida ya COVID ambayo inatolewa, ambayo pia Wizara ya Afya imekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba Wakenya kwa wingi wanajitokeza na wanapata zile chanjo katika vituo maalum ambavyo vimewekwa na serikali. Lakini tuanze na hii chanjo ya kupooza kwa watoto ambayo leo ndio siku yake ya mwisho. Tungependa kusikia zaidi kutoka kwa wale ambao wamekuwa wakitekeleza chanjo hii kutoka kwa Wizara ya Afya. Na hii leo nimebahatika kumpata Lilian Mutua. Asante sana, mtaalamu wa masuala ya chanjo. Ni mara ya pili tunawasiliana na wewe.
Naam. Naam.
Nakumbuka pia ule wakati mwingine tulifanya mahojiano kama haya kuhusiana na swala la chanjo. Hali imekuwa vipi lakini katika hii kampeni ambayo inaelekea kukamilika leo?
Haijakuwa mbaya. Tumejaribu kwa kadri tuwezavyo kuangalia kwamba tutafikia kila mtoto, na haswa tukiangalia hii kampeni ilikuwa inafanywa katika kaunti 13 ambazo zina hatari zaidi ya kuenea kwa ugonjwa huu wa polio.
Ndio.
Si kusema kwamba kaunti zile zingine
Ndio.
haziwezi pata, lakini tukiangalia pale mwezi wa pili tulipata kwamba kuna mtoto alikuwa ameathirika na huu ugonjwa katika refugee camp yetu ya Dadaab huko Garissa.
Dadaab kule, ndio. Ndio.
Na vile kitu kama kile kikifanyika, basi huwa tuna hamasisha kwamba wale afisa wa disease surveillance pamoja na watu wote wa afya kuangalia kama kuna uwepo wa kuwa kuna mtu mwingine ameathirika. Na huwa haswa wale disease surveillance officers ambao pia ni public health officers wanaingia kwenye bomba za maji chafu na kuchukua samples.
Ndio.
Na vile walifanya hivyo pia tukapata kwamba kule Garissa katika sewage system na Mombasa walipata vile virusi vya polio.
Ndio. Ndio.
Ni kumaanisha kwamba ilikuwa imeanzia kuenea. Basi kile kikifanyika, tunasema kwamba polio ni mojawapo wa notifiable diseases ambazo zikitokea, basi tunasema lazima tuweke mikakati ili ugonjwa usienee. Na ndio pale ripoti ikishafika inafika kwenye ministry yetu, shirika la uzima wa afya duniani WHO pia wanajulishwa, basi mikakati inawekwa, na ndio sababu tunatoa hii chanjo ya sasa.
Aha.
Kile pia ningependa wananchi wafahamu ni kwamba ndio huwa tunakabidhi chanjo zile za polio katika kliniki zetu, na tunapatia mtoto ambapo anazaliwa na kabla afikishe wiki 2, alafu ile first dose anapatiwa akiwa na wiki 4, wiki 10, alafu wiki 14.
Ndio. Ndio.
Lakini ile chanjo ambao huwa tunapatiana kwenye clinic ile ya kawaida inakabidhiana na ugonjwa wa polio type 1 na type 3. Hii haswa tunapatiana sasa ni ya kukinga type 2. Na tukijua kwamba pia Kenya ilikuwa imeorodheshwa katika mataifa ambayo yamefikia kutamatisha hii kuwepo kwa ugonjwa wa polio ambayo inasababishwa na type 2.
Aha.
Ukikumbuka pale awali tulikuwa certified polio free.
Ndio, ndio.
Lakini hii ikifanyika basi lazima tena tufunge kamba tuanzie kazi tena.
Aha.
Kwa hivyo hii vaccine ambayo tunapatiana imeletwa kupatiwana tu wakati huu wa campaign. Ukiangalia kama ningependa hata mashirika kama yenyu wakati tunafanya hizi campaign mnakuja mnaona haswa kile tunafanya.
Ndio.
Ile vaccine ya polio ambayo tunapatiana huwa iko kwa kichupa, na wakati zile vaccine zinapeanwa kwa wale ambao wanazikabidhi kule katika umma, tunazihesabu, na lazima kila chupa, kila kifuniko, kila kizibio ambacho ni cha umekifungua uhesabu, urudishe, lazima kirudi.
Ndio. Ndio. Umekifungua. Lazima kirudi. Aha.
Iwapo kuna moja itapotea ama haikurudishwa, hatuendi nyumbani.
Ndio. Subiri hapo hapo. Kwenye kampeni iliyopita Hivi majuzi ilikuwa ni ya measles na rubella.
Yes.
Nadhani tulifuatilia vyema sana. Nilishuhudia pia ikiendelea katika baadhi ya mitaa. Hii pia nimeishuhudia ikiendelea katika baadhi ya mitaa. Hebu tueleze changamoto mmepambana nazo katika kuwafikia walengwa ambao wanafaa kupewa chanjo hizi.
Kitu kimoja ambacho kama kaunti ya Nairobi tuliangalia kwa kufanya kwa uzuri ni kwamba watu wasitatanishwe, sababu mwezi wa 5 tulipatiana polio round 1.
Ndio.
Katikati tukapatiana measles rubella, alafu hii tumeanzia tarehe 17 polio.
Ndio. Polio.
Na kulikuwa na tashwishi kwamba wengine walifikiri pia hii ni shindano, na tuliweza kuwaambia kwamba hii si ya shindano, tunarudia matone kama ile tulipopatiana mwezi wa 5.
Iliyotolewa pale awali. Ndio, ndio.
Na pia tuliangalia kwamba tuhamasishe watu pia utaratibu wa kupeana, pia tunaangalia protocol za COVID-19.
Ndio.
Tunazingatia kuvaa barakoa zetu, kama mwenye tunampatia kuna mfereji karibu na sabuni, tutanawa mikono. Iwapo haipo, basi tutatumia sanitizer.
Sanitizer zile.
Na pia tulikuwa tunaangalia pia tusikaribie watu kwa karibu sana. Na pia kama ni kwa ajili ni matone ya kuweka kwenye mdomo, ni mama ama mlezi ndio atatufungulia mdomo wa mtoto. Kwa hivyo tuna minimize contact between sisi na yule mtoto tunampatia na mwangalizi wake. Changamoto ambayo tumekuwa nayo haswa wakati huu ni kwamba tukikumbuka kwamba jana ilikuwa ni sikukuu ya Eid.
Ndio.
Na kama hapa Nairobi tulikuwa na mpangilio maalum kwamba tunajua kuna sehemu katika Nairobi ambao tuko na Waislamu kwa wingi, kama vile pale Eastleigh area kama zile za Kiamaiko, sehemu za South C, sehemu zingine za Ngara, Pangani, Parklands, na tulikuwa tumewasiliana nao kwa mapema kwamba tutaanza nao siku ile ya kwanza, ya pili na ya tatu, kisha tuwapatie mapumziko siku ya jana, washerehekee Eid zao.
Ndio. Ndio.
Wakishamaliza sikukuu yao ya Eid, kama kuna mtoto akupata anaweza kuja kwenye kituo chochote cha afya kilicho karibu. Na pia huwa tunasambaza namba yetu ya NMS ya Emergency Operation Center.
Ndio.
Unaweza ukapiga hiyo simu pia ukaambiwa ni wapi unaweza pata ile chanjo.
Usaidizi.
Na pia tumekuwa tukihamasisha kwa karibu wakubwa wa madhehebu tofauti, ndio viongozi wa dini kama vile maimam, sheikh, watu makasisi, na pia mapasta.
Viongozi wa dini. Ndio. Makasisi, askofu, ndio.
Pia tumekuwa tukifanya karibu sana na wazee wa mtaa, wale wa nyumba kumi, machief, sub-county administrators, DCC, watu wa education na child services. Iwapo mtu ataona kwamba ni kama mtoto wake amepitwa, tunaweza kuwasiliana naye. Kama leo nimepata simu kutoka Kiambu, Ruiru, na mimi niko hapa, na yule baba hata nitamtaja jina, anaitwa Suleiman, aliniambia mtoto wake hakupata.
Ndio.
Kwa hivyo nimefanya hima kuona kwamba nitamwelekeza ule mama mpaka hospitali ambao ameenda amepata.
Aha.
Kwa hivyo tutaangalia kwamba tukue tukifanya wakati wote kwa karibu sana na umma, ili pia watuambie utaratibu wao. Unapata wengine pia katika makazi yao hata tumeweza kufahamu kuna watu kwamba ni wale wa gated communities ambapo jitikadi zao ama desturi zao hazipasi mtu ambaye anatoka nje kufunguliwa aingie kwenye nyumba, kama yule ambayo ni kiongozi ambayo ni wa mwanaume ama mtu ambayo ni mwanaume hayuko katika ile nyumba.
Ndio. Aingie ndani. Ndio. Hayuko nyumbani.
Tunaelewa. Kwa hivyo vile tunashirikiana na umma kwa karibu, pia sisi tunaendelea kuelimika na kujua ni vipi.
Kumaanisha kwamba iwapo kuna yoyote ambaye amekosa hii chanjo kwa sasa, bado nafasi iko na anaweza kwenda kwenye kituo cha karibu.
Kufikia leo tumemaliza, tumetamatisha, na mikakati ni kwamba katika Wizara ya Afya na WHO ni kwamba tukimaliza kampeni kama sisi Nairobi leo tumemaliza ya mwisho, hatupani tena, Lakini ukiangalia kaunti zingine kama zile za Northeastern, Garissa, Wajir, Mandera, Isiolo, ukiangalia wana umati kubwa ambao ni Waislamu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na jana hawakupatiana ile chanjo, leo ndio wameendelea na watamalizia kesho.
Kesho. Kwa hiyo wanaongezewa siku moja ya juu.
Ndio wanaongezewa siku moja, lakini sisi kama Nairobi, Kajiado, Machakos, Kitui tumefunga.
Aha.
Naam.
Nataka utuzungumzie kuhusiana na athari zinazoletwa kutoka kwa watoto iwapo watakosa ama wale ambao wanakosa hii chanjo katika siku zao za usoni wanapokuwa, ni athari gani za kimwili, afya ambazo huwa wanapata?
Vile tutasema ni kwamba hakuna yeyote, awe ni mzazi ama mtu yoyote ama mtoto, angependa kuathirika na ugonjwa wa polio. Kitu cha kwanza ni kwamba huu ugonjwa unalemaza. Utalemaa pengine sehemu zako za mikono ama mkono mmoja huo huwezi kutumia tena, ama inaweza kakupata kwenye miguu, uwe kwamba huwezi jisimamisha ama huwezi tembea, pengine mguu mmoja, saa zingine inakuwa miguu yote miwili. Cha kuangalia ni kwamba hii ni karne ya 21.
Ndio.
Ali ukifikiria kwamba leo una mtoto ni karne ya 21, vituo vya afya viko karibu, hizi chanjo tunazifanyia campaign, na iwepo kwamba haukumpatiana mtoto wako apate hii chanjo na mtoto akuje apate kupooza na ajue alizaliwa hapa Kenya ama alikuwa hapa Kenya, chanjo zilipatianwa na hakukabidhiwa kwenye wale maafisa wa afya ama kupelekwa kwenye kliniki apate ile chanjo, na ndio sababu amepooza. Wewe kama mlezi ama mzazi utaweza kumwambia nini mwanao?
Nitajilaumu mwenyewe.
Utajilaumu.
Ndio, nitajilaumu.
Na sahii mtoto ataweza kusoma, aangalie ni nini kilikuwa kinaendelea kwa ajili atakuja kujua kwamba aliugua polio, na atapata kwamba hamtakuwa na uhusiano mzuri.
Ndio.
Pia tunasema kwamba tuna tatizo moja haswa hapa Nairobi. Kuna watu ambao watoto wao wamezaliwa nchi za ng'ambo na wale wamekuja tena wakakaa ndani ya jamii yetu, na tunapata wakati tunataka kukabidhia watoto wao chanjo, ni kama kwa kiasi wanapuuza kazi ambayo tunaifanya.
Aha.
Na ni vizuri pia tuzingatie kwamba iwe we ni mkazi wa nchi hii ama umekuja kama mgeni, kuna utaratibu wa serikali.
Ndio.
Ni vizuri pia tusipuuze. Kwa ajili leo mi kama Mkenya nikitoka niende kwa taifa lingine na niambiwe ni utaratibu, nitafata.
Ndio.
Na wakati watoto wanapatiwa hii chanjo ya polio, pia hakuna kifaa maalumu ambacho unaweza pima ukasema kwa ajili mtoto wangu alichanjwa hapo awali, basi kiasi cha kinga kwa mwili kimekuwa.
Kimekuwa.
Na ukiangalia tunamwangalia mtoto ambao anazaliwa bila hii kinga ya polio chini ya miaka 5.
Ndio.
Basi kama hatajafika hiyo miaka 5, utajuaje ile kinga yake imestamilika? Kwa hivyo mimi si tu wazazi na walezi wa watoto, watu ambao wanasikika katika jamii kama wakuu wa madhehebu, administrative officers, viongozi wetu wa serikali, pia pamoja na kuhusisha hata politicians wetu. Tuone kwamba sisi wenyewe tuwe mstari wa mbele kukabidhi watoto wetu, wajukuu wetu, watoto wa binamu zetu waweze kupata ile chanjo, ili tushirikishe kila mmoja. Ukiangalia katika makazi duni, wakati tunaenda kukabidhiana zile chanjo, utapata watoto wenyewe wanakufuatilia, wanataka ile chanjo. Utapata umefika ni kwamba wameitikia na unajua kwenye mashule tunafunza watoto, tuna ile tunasema school health program, na tunahamasisha tu, sio maneno ya mazingara pamoja na ya afya.
Hii inamaanisha nini, Lilian? Kwa nini mtoto akufuate mwenyewe? No, ni Aha. Aha.
Ukiangalia pengine wale tuna watoto wadogo na wamekuwa kwa shule ambazo tumeweza kuchangia kwa kuelimisha maneno ya afya, utapata hata saa zingine unanawa mikono, mtoto wako wa miaka 4 ndio anakukosoa, anakwambia baba ama mama, mikono hainawi hivyo, tulifunzwa hivi uko shuleni.
Tulifunzwa hivi. Aha.
Kwa hivyo kuna vitu vingi ambavyo tunawafunza.
Aha.
Hata tumeona watoto wakiwa agents wazuri wakati kama kuna mkurupuko wa kolera, ni wao tunawaambia zingatieni huko nyumbani, mwambie watu Wasinunue vyakula vya njiani, wanawa mikono, wa make sure wakitoka msalani wananawa mikono, na tunaona watoto wameelimika. Kule pia mashinani unapata kwamba pengine unampata mama anafua ama ana kitu ambacho alikuwa anafanya. Ukimwambia tafadhali tukabidhi mtoto wako tumchanje, anamwambia mtoto ambaye ni mkubwa kidogo, tafadhali chukua mtoto umpe daktari ampe dawa. They have accepted.
Sasa
Lakini unapata kwenye elite society it's a bit difficult.
ndio.
Na ningependa pia kuchangia kusema kwamba zile chanjo ambayo tunatoa wakati kama huu ama wakati wowote mwingine, tuseme tumemaliza measles rubella vaccine, hiyo hiyo ndio utaipata kwenye hospitali ya bei kubwa na ndio utaipata kwenye vituo vyetu vya afya vya serikali.
Ndio.
It is not different. So tungependa kusema tu kwamba wale ambao wanatizama ama kusikiza, our vaccines zimepita quality test, they are issued by Ministry of Health, zimeratibiwa katika WHO and they are safe and the quality is okay.
WHO ndio. Watoto wangu wamepitia hizi chanjo na nimewapeleka wenyewe katika vituo vya serikali. Kuna kituo kimoja pale South C kizuri sana. Lakini Lilian, inakuwaje umetaja elite hapa, naomba niingilie hapo. Inakuwaje wao wengine wanajihisi kwamba mpaka tuende hospitali fulani ndio tupate kuliko kile kituo ambacho ni cha serikali kinachotoa chanjo kama hizi? Kwa nini inakuwa hivyo?
Tungependa pia kusema kwamba tunajitahidi sana kukuwa na ile private public partnership, ambapo kama tuseme sehemu fulani ya wananchi watasema sisi hatutaki kuja kwa vituo vyenyu. Tumeona tumeshirikisha kama wakati wa measles, kuna dhehebu ya Wabohora ambao ni Waislamu, walituambia sisi wanawake wetu, kwanza, kitu cha kwanza, wengi ambao wana watoto wa huo umri ni wale mama ambao bado ni wachanga sana na hawawezi toka wakaenda kutembea mahali pambali bila kuwa na pengine mume ama mwanaume ambao atawaangalia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na walitutengenezea katika shule yao moja, tukakabidhiana pale, wakatupatia siku na wakatupatia wakati wa kufika pale. Kwa hivyo hata tunasema kama ni wale pia wangependa kufanya hivyo, pia watuambie.
Ndio.
Tunajua sisi wote hatuko kimo kimoja, na through private public partnership tunaangalia ni vipi tutaweza kutimiza kazi yetu. Tukiangalia pia kuna madhehebu fulani yanatutengea wakati na siku, wanatuambia mtaacha si tumalize ushirika wetu ambao ni wa kuabudu, na ikifika saa fulani tafadhali watu wenyu wao wako hapa waweze kuchanja watoto.
Ndio. Ndio. Njooni. Vyema, naomba tusimame hapo, lakini tutakaporejea tunakwenda kwenye mapumziko mafupi Lilian. Tutakaporejea nataka tuliwazie hili swala la baadhi ya waumini fulani wanahisi kwamba dini yetu ama itikadi na tamaduni haituruhusu kupata chanjo ya aina yoyote. Nakabiliana nao vipi watu kama hawa, wakati ambapo unakuta athari za ugonjwa wa kupooza ziko wazi na wanaziona? Tutarudi hapo mtazamaji kwenye muda usiokuwa mrefu, lakini tupate mapumziko alafu tutarudi baadaye tuendelee.